Baraka ambayo nipa Mwenyezi Mungu ambao wasanii wengi sana wanaitafuta afu hawaipati ni maintenance. Maintenance, ku maintain pale mimi ninavyo maintain sio kwa sababu ni mimi, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, baraka zake alizonipa.
Ndio.
Kwa hiyo maintenance ya mimi kuwepo ni Mwenyezi Mungu. Sawa, kusustain Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii, unaweza kuwa star, mtu yote anaweza kawa star, lakini ile maintenance vipi? Unaweza kui-maintain ile nafasi yako?
Ndio.
Una maintain vipi? Una sustain vipi katika ile nafasi yako? Okay, unaweza ku maintain. Je, unaweza ku sustain?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi Mungu ndo alichonipa hicho. Mwenyezi Mungu anaweza akawapa wengine kama Tanzania. Si Tanzania tuelewi kwamba muziki ni nini na hela ni nini. Wakiona msanii ana hela nyingi ndo msanii mkubwa mwenye uwezo mkubwa wa kulipa.
Tukae hapo hapo. Tukae kwanza hapo alafu tuchambue kabla tujahama. Funguka kidogo.
Yaani msanii anapokuwa, wapo wasanii wenye hela lakini wana kipaji tunawaona na wameweza ku maintain na kusustain.
Ndio.
Tunaona. Lakini kuna wengine wana hela lakini wana hela lakini wanaona zile pesa zao ndio talent yao. Wapo wenye hela lakini wana talent.
Nimekuelewa.
Wanajulikana kama Diamond Platnumz.
Yeah.
Ana hela lakini ana talent.
True.
Harmonize ana hela lakini ana talent.
True.
Alikiba ana hela lakini ana talent.
True.
Siwezi kuwataja wote, wengi sawa, lakini hata Marioo pia ana hela lakini ana talent. Hata Nandy wapo, kwa sababu wao Marioo na Nandy ni wasanii ambao walikuwa wasanii wangu. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wapo wasanii ambao wana hela tu lakini wanaona wao pesa zao ni kama kutumia kuwa wanamuziki wazuri. Lakini pia kuna wasanii ambao hawana hela lakini wana talent nzuri sana. Ndio wao sasa wanachapwa na wale wasanii ambao wana talent, wana pesa.
Hivi Dully, mimi siwezi kupinga kauli yako kwa sababu upo miaka mingi sana kabla yetu na umeshuhudia kama ni madudu umeyaona, kwa sababu being there did that.
Ndio. Mengi sana. Yeah.
Ni kweli watu wanachomekeana katika baadhi ya maeneo ili pure talent zibaki, wabaki watu ambao wanaweza wasitufikishe sehemu.
Been there done that. Nimeongea vitu vya kweli. Unajua kama mimi na nilikuwa mimi ni kati ya wasanii ambao wamesafiri sana kwenda Ulaya. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesafiri safiri sana kusafiri kwa kipindi chetu kwenda Ulaya.
Ndio.
Japo kuna walionipita wakina TID, lakini kuna watu bado wananihitaji Ulaya, lakini kisingizio kikubwa cha wenzangu wanaambia kwamba msimchukue Dully Sykes, anaogopa ndege. Mnaweza mkatuma hela na asipande ndege akaja. Kwa hiyo achana naye.
Watu wanakusemea hivyo.
Nimeshasikia hiyo kwamba huyu hapandi ndege, kwa hiyo achana naye. Sasa vitu kama hivyo vinatokea. Vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo tuchukulie tu ni kawaida yetu sisi wa Afrika. Unajua Mwafrika, Mchina akiongea Kiingereza anasifiwa,
Anaonekana mzalendo.
mzalendo na si watu, si makabila mengine huko, nchi zingine kama Waarabu wakiwa waongei Kiingereza wanasifiwa kwamba wao wa Japan, wa Korea. Lakini Mswahili au Mwafrika kwamba ukiwa hujui kuongea Kiingereza inakuwa ni disrespect. Wanakudisrespect, wanakuvunjia heshima, sawa, wanakubedha. Leo unaonekana wewe sio msomi, unaonekana wewe ni wa mwisho kabisa. Kwa hiyo hilo mimi nimelizoea tu kwa Afrika, sisi ndio tupo hivyo. Tuna ile tabia ya utumwa, sisi ni watumwa. Kwa hiyo tulikuwa watumwa na tutabaki kuwa watumwa.
Yaani hivyo vitu tumeviweka kichwani bado.
Vipo.
Kuna kitu umeniambia Dully, nikasema nisisahau kukuuliza. Bijou ambayo tumeicheza hapa, kuna ile ting ting, unaniambia uliigusa Ilikuwa ni kama sehemu ambayo ulikuwa unatafutia kudondoka.
Ndio.
Kwa maana hiyo kuna zaidi ya miaka 19 umekuwa ukifanya production, lakini sisi tumejua hapa juzi juzi yani hapa.
Mimi nilikuwa napenda watu ambao wameni inspire, nimekuwa inspired ni P-Funk kati ya ukiacha Timbaland.
Okay.
Sababu Timbaland alikuwa anafanya production huku anaimba.
Yeah.
Lakini pia production japo nilianza na Mika Mwamba, lakini P-Funk ndio mtu ambaye ameni inspire sana. Inspiration ya mimi kufanya production, kuwa music producer ni kwa ajili ya P-Funk. Na hata kujifunzia nimejifunzia kwa P-Funk.
Na jamaa ile kwamba ulikuwa haruhusi kukaa katika nani, katika
Ananiachia sasa mimi ndio ehe. Sasa mimi hapa ndo alikuwa ananiachia nani mashine. Mimi alikuwa ananiachia mashine. Huwezi amini. Anatengeneza beat, ananiachia fresh kabisa.
Nice. Nice.
Moja ya kitu ambacho tulizungumza na Master J hapa ilikuwa ni namna ambavyo wasanii walikuwa na hustle kutoka umbali mrefu kwenda kuwafata, kufanya nao kazi na nini, lakini wengi walikuwa wakiishia mlangoni mpaka wakaekea maji wanawe miguu na nini, lakini wewe ilikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ulikuwa unaingia direct.
Yeah.
Like tuseme Brother Man, right?
Master alizungumza kwenye interview yake ya mwisho hapa, I remember.
Yani yes. Natamani kuijua hiyo, yani haswa kipi kilikuinspire mpaka ukawa hivyo ulivyo mpaka sasa hivi watu wanakujua hivyo.
Wasema ulikuwa unaingia na maperfume ya fresh nini studio Dully, una kibegi.
Unanukia hivyo, and by the way ameingia humu ndani, ameingia hivyo pia.
Kwa nini inabidi?
Eh?
Alivyoingia tu humu ndani ana kibegi, ila ameingia tu na hiyo harufu. Kuna harufu fulani hivi, hali ya hewa imechange.
Sawa.
Aya, sawa. Unajua mimi kwanza mimi nimezaliwa Tanga, mimi nimezaliwa mjini. Na wajomba zangu, watu ambao nilikuwa nawaona wakati nazaliwa, baba yangu mzazi na rafiki zake, wale wote walikuwa mabaharia, wazungu wa mipango, wazungu wa mazingira.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwa hiyo nakuwa nawaona wakiwa na madhahabu, wanapendeza, wanavaa vizuri. Sasa ile mimi nikapenda kuwa vile. Kwa hiyo mimi tangia zamani hadi Mr. Misifa nimepewa na mama yangu. Ni kwa sababu alikuwa akininunulia nguo na vitu vikitoka Ulaya kipindi kile ilikuwa nani, afu au ananichukulia hapo Gomez service, vitu ndio vilikuwa bei ghali sana hapo mjini. Kwa kinipa mimi nikivaa vile, wenzangu wale walikuwa hawavai vitu kama ninavyovaa mimi Kariakoo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka nikienda kujinani najisifia, natembea kwanza, nikishavaa tu kwanza mama anajua, shanipiga perfume, shavaa nimemaliza. Nikitoka pale mimi natoka kwanza naanza kuzunguka kila mtaa kwenda kuwalingishia siku ya sikukuu wale wenzangu waliovaa, kwamba nawaambia nyinyi mnajua hichi kiatu hichi. Hichi kiatu kimetoka wapi Ulaya nini, yani na cheki navunukia nini.
Ndio.
Kwa mama yangu akaniita Mr. Misifa. Kwa hiyo kupendeza mimi hata pale nilipokacha shule na mama yangu akasema kwamba okay, umekacha shule basi na bibi yangu bana, wewe utajitegemea. Wewe usitaki shule, utajitegemea mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hata pale mimi nilikuwa nauza viatu vya kike, washikaji zangu wananipa, kina sasa hivi ni matajiri wakina Habibu Nasa walikuwa wananipa viatu bana, kapige mishemishe bana, wakina Heri kule, wakina Limo, wakina Goshi, washikaji zangu wa Ilala wananipa mimi nikienda, lakini wao wanataka labda shilingi 6,000 au shilingi 5,000. Mimi naenda kuuza shilingi 8,000 au 9,000 au 10,000 kabisa. Kwa hiyo ile hela inayobakia nilikuwa naweza nafanya vitu viwili tu. Napenda nakula, mimi napenda kula vizuri. Nakula na kuvaa. Hata kuna clip yangu nikiwa na miaka 18 naenda 19 mdogo, ipo nipo zangu radio fulani hapa kwa Seba. Nilikuwa mdogo mdogo hivi, nimevaa ka singlet kekundu hivi, ipo katika akaunti yangu, mdogo sana. Nimevaa, unaona utaona nina saa na kicheni, mimi huwa napenda kujipenda. Yaani mimi kitu cha kwanza najipenda.
Ndio.
Na ndio maana wakaniita Brother Man. Brother Man alipewa Pancho kwanza na Mr. Blue, lakini Pancho akalikataa. Baadaye Mr. Blue akasema kwamba bana, Brother Dully, Brother Man inamfaa sana.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo Mr. Blue mimi ndo kaniita jina la Brother Man.
Brother Man Dully.
Brother Man Dully Sykes. Hiyo ameniita Mr. Blue. Kwa hiyo nipo hivyo.
Mimi najipenda, napenda kupendeza, napenda kuvaa. Hata kwenye video yangu umeona nimevaa kama vijana wa leo.
Unyama. Mimi nimeangalia ile chinchila ile nikasema
Ehe, umeona ile kitu.
nimeiona. Didi huyu hapa nikaona
Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Yaani mimi huwa najipenda sana. Kujipenda mimi ni nani ya maisha yangu. Yupo mtoto wangu mmoja pia amenirithi kwenye swala la kujipenda hivyo wa kiume. Anaitwa Alvin.
Alvin.
Yes.
Naye mbaya, yani ukimwangalia kabisa unaona
Vibaya sana brother man, yeye anajipenda mapanki nini.
unyama mwingi.
Ni vibaya sana.
Sawa, nipe sasa ile story kuhusiana na Handsome, kwa sababu watu tulikuwa tujui. Wewe ulikuja kuniambia chorus na verse vilikuwa ni tofauti, lakini kuna namna mkavikutanisha. Kwa niaba ya anayesikiliza tuambie kuhusiana na ile story.
Handsome, watu walioniita handsome mwenyewe ameshafariki. Handsome nilikutana na kwa mara ya kwanza mimi hata handsome mwenyewe nilikuwa sijui hata kama mimi ni handsome, wala sikujuaga mimi kama, wala mpaka leo mimi sijui kwa nini naitwa handsome kwanza. Najionaga wa kawaida tu. Sijawahi kujua kwamba nina handsome gani mimi. Kuna siku kitega uchumi pale nilikuwa naenda, marehemu Amina Chifupa alikuwa rafiki yangu sana. Aliniita akaniambia njoo, sijui ilikuwa ni kitu gani nishasahau. Kufika pale nikamkuta na marehemu Stevie B. Pia pale akaniambia unajua Dully wewe ni handsome sana. Marehemu Amina akaniambia unajua wewe Dully ni handsome. Kwa hiyo handsome, na mimi ni handsome. Akatoka Stevie B akasema yeah bwana Dully unajua kweli ni handsome. Akasema kweli mimi handsome, dabali hizi zimesema mimi handsome, basi mimi nitakuwa nani nikatae.
Mimi ni nani nikatae?
Basi kwa hiyo ikanikaa nikawa nayo ile, na lakini naogopa sasa kuisema mbele za watu. Hata kwenye wimbo ndio maana nikasema kuna watu wanasema mimi sura yangu kama ng'ombe, I'm handsome bwana. Kuna nimeongea mwishoni.
Ndio.
Ile kuongopa tu, kuogopa. Kuogopa, nimeogopa kwamba watu nifanye kama kile kichekesho, watu waichukulie kama nimeimba tu.
Ndio.
Lakini nilimaanisha kuimba kwa sababu ilikuwa inani suffocate, inani nyima pumzi yani. Akasema hii kitu hii hapana, mimi wacha niimbe tu. Kwa nilivyo